Ikitokea nashinda kesho, nachaguliwa kuwa makamu wa rais, sina shida kufanya kazi na Engineer Hersi Said. Ni mjumbe mwenzangu kwenye kamati ya ujenzi na miundombinu. Nimefanya naye kazi kwenye kuandaa matamasha wiki ya Mwananchi kama sehemu ya udhamini kutoka kwenye kampuni yao. Nimezunguka naye mikoani kutafuta ushindi wa timu yetu, mimi nikiwa kama mjumbe wa Excom na kiongozi wa msafara. Tumefanya kazi wote bega kwa bega. Kwa nadhani hii labda ni company strategy yao, kwamba labda tukionekana tuko pamoja tutapata kura. Si ndio? Lakini inaweza isiwasaidie sana. Yaani wao wanaamini hivyo. To me is a wrong move kufanya vile. Lakini wao wanaamini itawasaidia. Kwa hiyo kama itawasaidia haya, lakini kama isipowasaidia na mimi nikiwa rais, mimi nafanya kazi na mtu yoyote, kwa sababu kilichonileta Yanga ni kuendeleza club. Na yote aliyeko pale naweza kufanya naye kazi. Kama ambavyo nimeingia niliwakuta wajumbe wenzangu kamati ya utendaji, tumefanya nao kazi vizuri na kesho tunamaliza muda wetu.
Sahihi.
Kwa hiyo kwangu mimi Yanga mbele, yote naweza kufanya naye kazi, na hata kama inatokea yani Yanga ndio itabaki, wote tutamaliza uongozi wetu. Walikuwa tuna majina makubwa huko nyuma, sasa hivi tuna mataji 28 ambao ili taji la sasa hivi la 28 ndio limeletwa na watu ambao wanaonekana sasa. Lakini kuna mataji 27.
Oh.
Au watu wakisema wadai kwamba sisi tumeleta mataji 27 kutakalika.
Yeah.
Hapa kwao ni teamwork, mnafanya kazi kwa pamoja na ni shared victory.
Yeah.
Hawezi kusema mtu mmoja kwamba hili langu, no. Ni kitu ambacho cha pamoja, na kombe ni la Yanga, makombe ni ya Yanga, mataji ni ya Yanga, yetu sote.
Ni kweli. Wana Yanga.